It is God who arms with strength.
Ni Mungu ndiye hututia nguvu.
It is God who arms with strength.
Ni Mungu ndiye hupeana nguvu.
Psalms 18:32.
Zaburi 18:32.
It is God who arms me with strength,
Mungu ndiye hunipa nguvu.
and he makes my way perfect.
Anafanya njia zangu kuwa kamilifu.
I want you to come to faith that on this day, irrespective of the kind of paralysis, you can receive strength physically, emotionally, spiritually, even it's emotionally.
Nataka uwe na imani siku ya leo, bila kujalisha hali ya kupooza, waweza kupokea nguvu kiwiliwili, kihisia, kiroho, hata kihisia.
Whatever area of your life, the very medicine of paralysis is God's strength.
Eneo lolote maishani mwako, ile dawa ya kupooza inaitwa nguvu.
It is a day to say and to celebrate the truth in the Word of God, that I can do all things.
Ni siku ya kusema na kusherekea ukweli wa neno la Mungu, ya kwamba naweza kutenda mambo yote kutoka leo.
From today, your desire shall be satisfied.
Shauku lako litatimia.
I don't know what you have been longing to do.
Sijui ni nini umetamani.
Somebody has been wanting to study.
Kuna mtu ametamani kusoma.
Somebody has been desiring to have a good marriage.
Kuna mtu ametamani ndoa nzuri.
But the strength to carry it on, it's not there.
Nguvu ya kuitimiza haukuwa nayo.
The very strength to perform might not be there.
Ile nguvu ya kutenda huenda haimo.
But I say to you, you are walking out of this place no longer as an invalid.
Na kuambia, watembea ukitoka hapa,
I want to declare you will be valid in every aspect of your life, because it is the Lord who arms us with strength and makes our way perfect.
hautapoozwa. Nataka kutangaza, utakubaliwa katika kila eneo maisha. Bwana anayetupa nguvu anafanya njia zetu kamilifu.
May you be perfected physically.
Kamilishwa kiwiliwili, kamilishwa kiroho,
May you be perfected spiritually. May you be perfected psychologically.
kamilishwa kiakili,
May you be perfected socially.
kamilishwa kijumuiya.
It is the Lord.
Ni Bwana.
Now I pray in the name of Jesus that right now the Lord who arms people with strength shall arm you with strength, shall arm you with strength, shall arm you with strength in the mighty name of Jesus.
Sasa naomba katika jina la Yesu, sasa hivi Mungu anayepatia watu nguvu akupatie nguvu, akupe nguvu, akupe nguvu katika jina kuu la Yesu.
And by the blood of Jesus, I cancel every invalidity that was planted in your life in the name of Jesus.
Na kwa damu ya Yesu navuta kila kupooza iliyopandwa maishani mwako katika jina la Yesu.
It is the Lord who arms us with physical strength, economic strength.
Ni Bwana ndiye hutupa nguvu katika mwili, nguvu za kiuchumi.
You don't need any man.
Hauhitaji mtu, hauhitaji mtu.
I said you don't need any man. I said you don't need any man.
Nimesema hauhitaji mtu.
He is the one who arms you with strength.
Yeye ndiye ambaye hukuvika nguvu.
Right now, I sense in the spirit, somebody was not able to conceive.
Na hisi katika roho, kuna mtu ambaye hangeweza kutunga mimba.
You have received, like Sarah, strength to conceive in the mighty name of Jesus.
Unapokea kama Sara nguvu ya kutunga mimba katika jina kuu la Yesu.
Kuna mtu hapa wameshakwambia haueleweki. Haueleweki. Hata yale maneno unasema haieleweki. The same anointing that came to Moses.
Upako iliyomshukia Musa,
The same anointing that came to Moses and gave him clear expression.
upako iliyoshuka juu ya Musa ikampatia ufasaha wa maneno, ikashuke juu yako sasa.
Let the same be upon you now. You will state your case with accuracy.
Utasema maneno yako kwa ufasaha,
Your argument shall be received with honor.
mawazo yako yatapokelewa na heshima.
And the opportunities that crossed simply because you lacked expression, when you meet them next time, they will wonder which school you went to.
Fursa zilizofungwa kwa sababu haukukuwa na maneno, utakapokutana na wao tena watashangaa ulienda kwa shule gani.
Receive that grace.
Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema,
Receive that grace. The ability to express yourself where language invalidated you.
uwezo wa kujieleza wakati watu walikukataa.
May you receive strength.
Pokea nguvu, pokea nguvu katika jina la Yesu.
May you receive strength in the name of Jesus.